Kalladhina min qablikum, nyinyi mnaishi kama walivyoishi waliopita kabla yenu. Kanu ashadda minkum quwwa, wenzenu walikuwa wana nguvu zaidi kuliko nyinyi. Wa atharu al-arda wa amaruha, walifanya kazi nyingi za kuimarisha ardhi yao. Atharu al-arda bimaana pa kujenga walijenga, kama hao watu wa Adi tunaambiwa walijenga majumba marefu kwenda juu, na nyinyi mnafanya vile vile. Wa amaruha, waliimarisha ardhi kwa kilimo na mambo mengine. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinati, na wao walipelekewa mitume wakawafafanulia hili ndilo, hili silo, mnatakiwa mfanye hivi na hamtakiwi kufanya hivi. Mitume wao walikuja, lakini Allah anasema wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun, maamuzi tuliyochukua ya kuadhibu hatukuwadhulumu, lakini walidhulumu nafsi zao wao wenyewe. Maana hiyo ndo sunnatullahi allati qad khalat min qablu, hiyo ndo dasturi ya Allah aliyoenda nayo kwa watu waliopita kabla yenu. Walan tajida lisunnatillahi tabdila, na kwenye maamuzi ya Allah, dasturi ya Allah, huwezi kukuta mabadiliko. Kwa hivyo kuambiwa jambo kwa mtu mwerevu muungwana, anatakiwa alifahamu na awajibike kwa kulifanyia kazi. Usiibe maana yake usiibe. Usidhulumu maana yake usidhulumu. Swali maana yake usali. Hili ndilo ambalo kwetu sisi Waislamu waumini tunatakiwa tulione lenye umuhimu wa kwanza na tuliweke kwenye nafasi yake. Ndugu zangu katika Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea fursa ambazo tukizitumia vizuri tunapata zile gredi sawa za malipo na wale watu wa zamani. Kivipi? Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallama alijiwa na Jibrili siku moja Madina, akasomewa habari ya mtu aliyeishi katika umma zilizopita. Mtu huyu alikuwa ni katika taifa la Israeli. Mtume anaambiwa huyu mtu anapendeza sana kwa Mola wake, ni mtu ambaye alivaa silaha akapigania dini, yani jihadi fi sabilillah, na kakaa katika uwanja wa vita kwa muda wa miezi 1000. Miezi 1000 ukipiga mahesabu inakuja kama ni miaka 83 hivi. Kwa hiyo mtume wetu kasomewa taarifa ya mtu mmoja tu, na watu wema kama hawa wako wengi, lakini kapewa taswira ya mtu mmoja tu kwamba huyu mtu amependwa sana na Mola wake kwa sababu kafanya amali ngumu kwa muda mrefu na aliifanya kwa ikhlasi na moyo wake safi. Kavaa silaha, katoka nyumbani kwake, akaishi katika vita, kwenye uwanja wa vita kwa muda wa miezi 1000. Alikuwa ni mujahid fi sabilillah. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuambiwa hivyo na Jibril akaona maya. Sijui kama mnafahamu ili neno, ni neno la Kiswahili kuona maya, yani kuhusudu. Sio kuhusudi. Kuhusudi ni uharibifu, kufanya uhasidi, ukamuondolea mtu mwenye neema neema aliyopewa, au ukataka iharibike. Lakini kuhusudu ni kutamani, wazungu wanasema kuadmire. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposomewa taarifa za huyu mtu akamuomba Mola wake kwa kusema maneno haya: Allahumma innaka ja'alta ummati aqsaruhum a'mara wa aqalluhum a'mala, Mola wangu wewe umeujalia umma wangu mimi, hawa watu ulionituma kwao ni watu wenye umri mfupi sana, Na kwa sababu umri wao wa kuishi duniani ni mfupi, wana taimu ndogo sana ya kufanya hizo amali njema, matendo yao mema yatakuwa ni kidogo. Mbele kuna siku ya Kiyama, hisabu na malipo. Tutakwenda kulingana lingana vipi sisi kwa malipo? Watu walioishi miaka 1000 na wakaitumia vizuri, na sisi tunaoishi miaka 50, miaka 30 ukafa. Yani miaka 30 umeishi, hata kama utaitendea haki miaka yako 30, ufanye mema ndani ya miaka 30, utawezaje kuja kufanana na mtu aliyeishi miaka 800, 1000 na miaka yake akaitendea haki kwa kufanya amali njema? Kwa hiyo aliona sisi tutakuwa tumepitwa sana siku ya hisabu na malipo, watakapokuja kulipwa watu ambao waliishi umri mrefu na wakautendea haki umri wao kwa kufanya mema umri wao wote. Sisi wenye umri mfupi, hata tukiutendea haki umri wetu, hatuwezi kufanana nao wa mwanzo kwa malipo. Baada ya Mtume kusema hivyo, ndo akateremshiwa ile Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Yani maana yake sisi tumekupa wewe fursa, wewe na umati wako tumekupa fursa. Ukizitumia vizuri hizo fursa, wewe unafanana na hao waliopewa umri mrefu, au inamkinika ukitumia vizuri fursa hizi ukawapita hao waliopewa umri mrefu. Kwa mfano, inna anzalnahu fi lailatil qadri, sisi hii Qur'ani tuliyokupa wewe kama kitabu cha mwongozo kwa umati wako tumeiteremsha kwenye usiku wenye cheo, usiku mtukufu sana. Lailatul Qadri, usiku huu mmoja tu wenye cheo, khairum min alfi shahr, huu ni bora kuliko hiyo miezi 1000 uliosimuliwa. Si unaambiwa kuna mtu kafanya amali za kheri ngumu, tena kafanya kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah miezi 1000. Huu usiku mmoja tu wewe na umati wako mkiutumia vizuri, yani mnamshinda aliyetumia hiyo miezi 1000, ambayo miezi 1000 ni sawa na miaka 80 na siku kidogo. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, usiku huo kwa sababu ya hadhi na heshima yake, malaika wengi hushushwa hapa ardhini wakiwa chini ya uongozi wa Jibril. Almalaikatu ndo malaika, waruhu, ruhu ni Jibril, Ruhul Qudus, ambaye Jibril dhamana yake yeye ni kiongozi wa malaika wote mbinguni, halafu ndiye ambaye ana mamlaka ya kufanya shughuli za kiutawala kwenye ufalme wa Allah. Kwa hiyo hushuka Jibril akiwa kaambatana na malaika wengi katika huo usiku mmoja. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, wanashuka kwa idhni ya Mola wao. Mola wao huwaagiza wafanye hivyo. Min kulli amrin, wanakuja kutekeleza mambo mbalimbali wanayoagizwa. Kwa hiyo huu ni usiku mmoja muhimu na mtukufu sana. Salamun hiya, usiku huo inakuwa ni amani tupu, hata matlai alfajr, mpaka inachomoza alfajiri. Tangu magharibi ikianza ya usiku huo mpaka alfajiri, huo ni usiku amani tupu. Salamun hii ni usiku wa amani kwa sababu Allah hakadirii mambo ya shari siku hiyo, usiku huo. Ijapokuwa shari zitakuwa zinatendeka duniani, lakini Allah hakadirii yeye kama yeye mambo ya shari yale yanayofanya, angamizeni mji fulani, ondoeni baraka pahala fulani, fanyeni hivi. Yeye Allah maamuzi hayo huwa usiku huo hafanyi. Kwake yeye kaujalia ni usiku wa amani. Lakini kwa uzoefu wetu tunasikia tu duniani mahala fulani kuna vita, Ukraini wanapigana na Urusi, nani sijui wamevamia mipaka ya nchi jirani, na nani wamefanya hivi, baa fulani mtu kauawa, hayo utasikia.
Kwa sababu ni mambo ya viumbe makhabithi na hawaishi. Lakini kwa upande wa Allah katika usiku huo anasema mambo ya maamuzi ya shari hakadirii kwenye usiku huo. Sasa fursa kwetu sisi zinatokea kwenye hivi vipindi muhimu maalumu. Kama mfano wa hiyo sura, tumeambiwa tu kuna usiku mmoja wenye cheo, na usiku huu unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Usiku mmoja ukisadifu kufanya mambo ya kheri katika huo usiku, malipo unayoyapata ni kama kwamba umefanya hiyo kheri kwa muda wa miaka 83. Na kinyume chake, ukisadifu kwenye usiku huo kufanya amali ya shari, maasia yoyote, dhambi unayopata ina uzito huo huo, kwa sababu umevunjia heshima siku tukufu. Utapata dhambi kama umefanya shari hiyo kwa muda wa miaka 83. Kwa hiyo ni fursa ipo kwa wanaofahamu kutumia fursa. Kuna vipindi kwa binadamu Muislamu mu'min kwake yeye vinakuwa ni muhimu, na ni vizuri akawa anajua vile vipindi muhimu, halafu akavipa haki yake ili yeye apate faida. Ili wewe ustafidi Muislamu, basi ujue ile musim wa jambo fulani, halafu uwe na uwerevu wa kunufaika na musimu huo. Kama mfanya biashara anavyokuwa anajua musimu huu bidhaa fulani ina soko, kwa hiyo nijipange kufanya biashara mpaka musimu ukimaliza, mimi nitakuwa nimeshaweka katika hakiba yangu kiasi fulani. Na muumini naye huwa anapiga hesabu hizo. Mfano mwingine Allah ametuambia katika Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi, hakika ya idadi ya miezi ndani ya mwaka ni miezi 12 kwenye maamuzi ya Allah. Yauma khalaqa samawati wal arda, Allah kapanga hivi tangu siku alipoumba mbingu na ardhi, kaweka mwenendo wa nyakati, mnapata saa, siku, miezi, miaka, dunia inazunguka, siku zinaenda. Dhalika dinul qayyim, huo ndo utaratibu wa sawa, mwenendo alioupanga Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwa hiyo nyinyi waumini kama mna akili, jitahidini, kuweni makini kwenye hii miezi mitukufu, msidhulumu nafsi zenu. Miezi mitukufu Mtume ameiainisha minne katika 12, kasema mitatu imefuatana, mmoja uko peke yake. Mitatu iliyofuatana ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, yani mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne. Hii ni miezi mitukufu. Na mmoja ulio peke yake uliojitenga ni mwezi wa Rajab ambao umepita huko nyuma. Sasa hivi tuko kwenye Shaabani, tunaingia kwenye Ramadhani. Rajab ni mwezi mtukufu. Lakini kama Waislamu tuna umakini kiasi gani wa kujua huu ni mwezi mtukufu? Ni hatari ndani ya mwezi huu kufanya makosa, na ni faida ndani ya mwezi huu kufanya khairati nyingi, kwa sababu ukisadifu ndani ya kipindi hichi kufanya kheri, value ya kazi yako, yani thamani ya kazi yako inapanda, unalipwa sana kwa kazi ndogo tu, unalipwa sana. Lakini ukiteleza, ukifanya kosa ndani ya mwezi huu, mavuno yako utakayoyapata ya dhambi pia yatakuwa yako juu, yamepanda. Sasa nani anayewerevu wa kujua kipindi hichi nisifanye jambo fulani na niongeze jambo fulani kwa faida yangu mwenyewe? Lakini utakuta miezi mitukufu inakuja, na ndani ya hiyo miezi mitukufu, kwa sababu ya uzembe wetu, tuko carefree, tumeshakuwa na mazoea yetu tunayaendeleza kama kawaida. Mzinifu anaendelea na zinaa zake, mwizi anaendelea na wizi wake, msema uongo anaendelea na uongo wake. Wakati kuyafanya haya ndani ya kipindi hichi ni hatari sana kwake. Yeye mwenyewe hajui hata thamani ya wakati. Yani kwa lugha yenu ya mjini nasema hajui hata kusoma alama za nyakati. Huku aya zimesema wazi, fala tadhlimu fihinna anfusakum, enyi waumini, Hii miezi mitukufu hii, ndani ya miezi hii musizidhulumu nafsi zenu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, chonde chonde musizidhulumu nafsi zenu kwenye hii miezi mitukufu. Kuidhulumu mtu nafsi yake ni kujitia katika hatia, akaiaridhia nafsi yake kwenye maangamizi, akafanya mambo ambayo mizigo anayobeba inakuwa ni mikubwa mara nyingi.